Tazama jinsi Zuchu alivyofutwa machozi na msanii mwenzake wa kike mwenye jina la Amber Lulu, jambo ambalo hakuna mmoja ambaye alitarajia kama ipo siku Amber Lulu anaweza kuongea maneno mazuri juu ya Zuchu. Unafahamu Zuchu ni kama watu wameshaanza kumchukia hivi, na chuki kutoka kwa wasanii wenzake ameipata juzi juzi kati tu hapa, mara tu baada ya kuzungumza kile kitu kuhusiana na ushindani, yani kwamba yeye kwa level aliyokuwa nayo ya kiuandishi na uwezo wake ulivyo juu hawezi kabisa kucompete na wasanii wenzake wa kike, bali awekwe kwenye ligi na wasanii wa kiume, akiamini kwamba hakuna msanii yoyote wa kike ambaye anamzidi kwa habari ya uandishi na mambo mengine kama hayo. Wapo walioafiki, lakini wengine wameona kama mbona tunatiana pressure, wakiwemo kama wasanii watatu kama wanne hivi wa kike walijibu ama kuzungumzia jambo hilo. Sasa ukiachana na hilo, unafahamu moja kati ya vitu watu wanavyomzungumzia sana Zuchu, endapo tu akiona picha yake, awe na makeup asiwe na makeup, watu wengi sana huwa wanamsema kwamba hana muonekano mzuri. Yaani asilimia kubwa ya watu wanamnanga sana Zuchu, si kimuonekano wa sura wala si kimuonekano wa shepo. Yaani wamekuwa na viji sababu mbalimbali kweli kweli vya kumkosoa Zuchu na kumtoa kabisa katika kundi lile la urembo. Sasa kumbe yupo mtu huyu hapa ambaye anamkingia kifua na kumuona Zuchu ni bora, licha ya wengine kumuona hovyo, licha ya wengine kutomuelewa kisura. Huyu hapa ni Amber Lulu kupitia kwenye Insta story yake amejikuta akimsifia Zuchu na akijikuta akimpenda Zuchu, ambayo ni jambo ambalo hakuna msanii yoyote wa kike hapa Bongo aliyewahi kufanya hili jambo. Unafahamu kumekuwa na ushindani fulani, vijambo ambalo linasababisha mpaka watu waone kama kuna chuki baina ya wasanii na wasanii, na si kwa wasanii tu wa kike bali hata kwa wasanii wa kiume kuna kuwaga na mambo fulani hivi. Na ndio maana hata siku ile Mama Dangote alivyoonekana akisikiliza ule wimbo wa Alikiba alioshirikishwa na Mocco Genius, wengi waliona kama ni unafiki hivi. Yes, kwa sababu wanaamini kwamba Diamond na Alikiba ni watu ambao hawachangamani. Na hata kipindi kile Zuchu alivyompongeza Nandy katika ndoa yake ama harusi yake, wengi walisema jamani, kumbe hao watu wanapika na kupakua. Kwa kuna namna fulani watu wanafikiriaga kama kuna uadui, lakini kumbe wana maisha mengine. Sasa huyu Amber Lulu wengine wamesema ni kama anajipendekeza hivi kwa Zuchu, lakini wengine wanasema ni kweli Zuchu, hiki unachokisema juu ya Zuchu ni cha kweli, huku wengine wakimpongeza kwa sababu amekuwa ni moja kati ya mastaa wa kike ambao wameonyesha upendo kwa Zuchu licha ya wengine kumuonajionaje sijue. Huyo Amber Lulu kupitia kwenye Insta story yake aliposti picha ya Zuchu then akaandika, nimegundua kitu, Zuchu ana uzuri wa asili na kauli kampa mam, kafundwa huyu, naomba kungwi jamani, nikae kama wiki mbili hivi. Kwa hiyo kupitia kwenye Insta story yake huyu Amber Lulu ameandika maneno haya huku akisema kwamba alichokigundua kutoka kwa Zuchu ni Zuchu ana uzuri wa asili, yani ana urembo fulani hivi wa asili. Lakini pia kauli anapozungumzia kauli ni kwamba maneno yanayotoka katika kinywa chake, yani the way anavyoongea, ni mtu mwenye busara, ni mtu mwenye nini, yani hanaga mambo mengi ya ubishani ama ya ugomvi ugomvi. Kwa anasema kampa mam, lakini pia kuna namna fulani hivi amefundwa, yani kafundwa kweli kweli. Unafahamu issue ya kufundwa, wengi sana wanamzungumziaga Zuchu kwa hivyo kwamba ni amefundwa na akafundika. Wazanzibari wao wanajua kupikwa kweli kweli. Kwa ndio maana wengi sana waliamini kwamba kitu ambacho kitasababisha Diamond Platnumz aweze kumuoa huyu binti Zuchu ni namna ambavyo Zuchu amelelewa katika maadili ya kidini, amelelewa katika maadili, namna ya kuishi vizuri na watu, namna akiingia kwenye mahusiano basi anapaswa kuwa kuna, yani vipo vitu kama hivyo ambavyo watu wanaamini kwamba mtoto wa Kizanzibar ana mambo fulani hivi ambayo yanamkosha Diamond Platnumz mpaka kufikia hatua hii ambayo tunajuzwa kwamba ndoa inanukia nukia baina ya watu hawa wawili. Kwa hiyo kwake anaomba kungwi na yeye akae kama wiki mbili hivi ili aweze kubadilishwa naye aweze kuwa na kauli Nzuri aweze kufundwa, pengine atakuwa kama Zuchu. Zuchu anapendwa na wengi kwa vingi, licha ya kwamba kuna maadui vile vile, yani si wote tu wanaompenda. Kuna maadui ambao kila siku tunakutana na stori zao, kipotokea tu picha ya Zuchu, hata kama kapendeza vipi, mtu anadiriki kumponda. Yani tu ni ile kuonekana kwamba mimi sikufagiliwa wala nini, sikupendwa wala nini. Kwa hiyo anakuambia kwamba Zuchu ana uzuri wa asili, na ukikatazama kafesi ka Zuchu kwa kweli ni natural beauty, yani si mtu wa kujichubua, ni weusi wa kawaida, lakini pia amekuwa si mtu mwenye urembo kihivyo. Yani akipaka makeup juu ya siku hiyo sijui ni ikoje ikoje, na kuna jambo ambalo anaenda kulifanya linambidi aweke makeup, na mara chache sana huwa anaweka kope, lakini akirudi tu anatoa kila kitu, iwe ni wigi, alibondi, iwe ni nini, yani hawezi akalala na kuamka na hivyo vitu. Zuchu ni tofauti na wengine ambao wakifanya haya mambo kitu kinaweza kikakaa huko kichwani kwa muda hata wa wiki, mawiki mangapi ama mwezi huko, lakini Zuchu ni mtu ambaye anapenda kweli kubaki na nywele zake, kama ni kusuka, kama tu ni kukata, kama ni nini, yani ni mtu hivyo. Hata kucha pia ni binti wa Kiislamu ambaye anaheshimu kweli kweli maadili ya kidini, kwa maana kwamba hapaki rangi kwenye kucha. Ukimwona Zuchu ameweka kitu basi jua ni hina, lakini hajawahi kufuga kucha ama hajawahi vile vile kubandika kucha. Yaani ana kucha fulani tu hivi za kawaida na hajichubui. Binti Zuchu ni mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo anasema kwamba Zuchu ana uzuri wa asili, na hiko ndicho ambacho alichokigundua, na ametamanishwa na maisha ya Zuchu, ama ametamanishwa na jinsi Zuchu alivyo hivyo, naye anatamani apate kungwi aweze kufundwa ili awe mpole, mtulivu, awe kama Zuchu. Jamani makungwi mjitokeze, fursa hii hapa. Amber Lulu anataka na yeye aweze kubadilika, anataka kungwi. Sasa kuna wengine wamemkosoa bana, wanamwambia we nawe sasa huyu ana uzuri gani? Ama amekosa tu kitu cha kuzungumza. Huyu anasema kama ana uzuri, kwani ana uzuri gani pale? Yani huyo Zuchu, unafahamu watu wengi sana huwa wanamsema kwamba ana sura iliyokomaa, mara sijui nini, yani si mrembo si nini, unafahamu. Kwa hiyo huyu anasema yani umeona kama huyu ni mtu ajabu sana aliyemsifia hapa. Na ukizingatia ni msanii mwenzake wa kike, jambo ambalo ni la tofauti kweli kweli na ni la mshangao. Anasema kwani ana uzuri gani pale? Wewe anasema ni mzuri tu kwa kweli, mwenye roho mbaya atawasikia vibaya, utawasikia vibaya. Wanasema uzuri wenyewe unashtuka ulipo, yani kwamba huko ulipo uzuri unashtuka. Hauamini amini ama hautaki kusikia hiki kitu ambacho Zuchu ameambiwa. Mwingine akasema hana uzuri wowote, anajishobokesha WCB tu, hana lolote huyo Zuchu mwenyewe. Kwa hiyo wengi wamecomment hapo, wanasema Zuchu ni mzuri kweli kweli. Wengine wanasema Zuchu ni mrembo. Wengine wanasema shobo tu, mtu mzima hovyo. Kwa anamuona kama huyu aliyemsifia huyu Zuchu ni mtu ambaye mwenye shobo. Huyu anasema mzuri akawa Zuchu jamani. Huyu anasema mzuri nani? Kwa hiyo kuna namna ambayo watu ni kama watu wamegoma kulipokea hili jambo, lakini ndo hivyo ameamua kutoa mzizi wa fitna na kumsifia Zuchu na kusema na uzuri wa asili, na pia kauli amepewa na mamu, binti amefundwa na kufundika. Je, na wewe unaliamini hilo juu ya binti Zuchu, ama nawe ndo wale wale ambao wamekuwa wakimponda si usiku si mchana si asubuhi? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kusalia Hot Chamber. Nikutakie.